Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaungana pamoja na wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao kuwakaribisha katika kipindi cha leo cha matamko, na niwakaribishe wote na niseme tangazo ambalo nimetangaza mara kadhaa na pia kwenye mitandao na kwenye TV kwamba tarehe 6 Jumapili ijayo tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kuwatenga watu na mizimu, hasa wale ambao walifuata utaratibu baada ya semina Mungu kutufundisha na baada ya kwenda kuomba na kusikia Mungu anavyoongoza, sadaka ya kujitenga na mizimu. Na ikiwa ndivyo ilikuwa hivyo, lakini hukupata nafasi ya kufika kwa namna moja au nyingine, au ulikuwa hujapata hiyo sadaka japokuwa Mungu alisema na wewe, lakini mwisho umeipata, Mungu amefungua mlango huo tena. Kwa hiyo tarehe 6 Jumapili ijayo ndio siku yako maalum. Kwa hiyo ninakukaribisha napojiandaa kuja, na Mungu mwema akubariki. Amen. Naomba uchukue Biblia yako sasa, tufungue kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali. Wakati unafungua kitabu cha Methali, na mshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, libariki neno lako na maongozi yako yawepo katikati yetu tunapoanza, katika jina la Yesu Kristo, na ulinzi wako mkuu ukawe juu yetu. Amen. Kitabu cha Methali 24, naomba tuanzie hapo. Methali 24, tutasoma mstari wa 23 na wa 26. 23 mpaka 26. Kitabu cha Methali 24 mstari wa 23 hadi wa 26, asema haya nayo pia ni maneno ya mwenye akili, kupendelea watu katika hukumu si kwema. Hebu sema, kupendelea watu katika hukumu si kwema. Anasema haya nayo pia ni maneno ya wenye hekima. Mstari wa 24, amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Bali kwao wakemeao furaha itakuwako, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Aibusu midomo atoaye jawabu la haki. Umeona maneno hayo? Narudia tena mstari wa 23. Haya nayo ni maneno ya mwenye hekima, mwenye akili. Kupendelea watu katika hukumu si kwema. Amwambiaye mtu mwovu, wewe una haki, kabila za watu watamlaani, taifa watamchukia. Bali kwao wakemeao furaha itakuwapo. Hebu sema, bali kwao wakemeao furaha itakuwako, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Aibusu midomo atoae jawabu la haki. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo wale wanaokemewa na Mungu, inakuwa Mungu huwa anaachilia furaha pale wanapokubali hayo makosa na wakajirudi. Na si tu kujirudi, Mungu anaachilia baraka ya kuwafanikisha, inawafuata hiyo baraka. Mungu huwa anaamuru baraka inawafuata wale watu. Hebu sema amina kama umeelewa. Sasa kanisa la Kristo, kuna baadhi ya watu walioko ndani ya kanisa la Kristo. Ninaposemea kanisa la Kristo, manake kuanzia hapa vuka Yordani na makanisa yote katika mwili wa Kristo, walio wa Kristo ambao wanaamini Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndio kiongozi wao, na imani yao inaamini hivyo. Mungu anapoona kanisa la Kristo duniani, kuna watu ndani ya kanisa au ndani ya makanisa wameshindana na Mungu kwa njia ya dhambi, Yaani wale watu wanapenda, wanavutwa na dhambi, na wakati Mungu anawavuta kwake. Kwa hiyo wanashindana na Mungu kwa njia ya dhambi. Mungu atusaidie. Na wale ambao wanatumbukia kwenye dhambi, alafu wanakwenda kanisani, alafu wanajificha huko kanisani. Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanyeje? Hatafanikiwa. Lakini Biblia inasema mstari ule wa 25 tuliosoma hapa, ile Methali 24 inasema bali kwao wakemewao furaha itakuwako. Wale wanaokubali kusahihishwa, anasema kwao itakuwepo nini? Furaha, na baraka ya kufanikiwa itawajilia. Mungu anaonya juu ya kanisa lake duniani, mahali popote lilipo, kuanzia hili hapa. Awaye yote anayejijua bado ni mtenda dhambi na anakwenda kujificha kanisani, jambo hilo hashindani na hilo kanisa, hashindani na hao watumishi, anashindana na nani? Na Mungu mwenye kanisa. Na we jaribu kujiuliza, nani aliyewahi kushindana na Mungu akashinda? Mwanadamu wa damu na nyama ambaye anaweza kushindana na Mungu akashinda? Yuko? Mungu akaniambia wamesababisha watu wengi wameshindwa kuingia ndani ya kanisa kwa sababu ya tabia ya dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi unapofanya, mfano dhambi ya zinaa, sema ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi utafanya peke yako? Si utamtafuta wa jinsia yako, wa jinsia ya namna nyingine. Maanake kama ni mwanaume atamtafuta mwanamke, na kama ni mwanamke atamtafuta nani? Mwanamume. Wanafanya dhambi. Ukishafanya dhambi, sikiliza, Waswahili wasema hakuna siri ya watu wangapi? Tayari imeliki. Na unapokuja kanisani wakati unajua wewe ni mzinzi au umefanya dhambi au unalewa au unavuta, jambo hilo unapokwenda kwa Mungu ambaye yeye mwenyewe, ndio maana watu wanaitwa Wakristo, wanakwenda kumwabudu Mungu wao, na wewe unajiingiza polepole kwenda kwenye hilo kundi. Nataka nikuambie, jicho la Mungu linaona au halioni? Na shetani anajua au hajui? Unawekwa kwenye nafasi gani? Shetani atakuweka, atataka uharibu kazi ya Mungu, lakini Mungu atataka akuonye uache, na usipoacha hukumu yako inakuja kwa haraka. Mungu atusaidie. Kuna watu wengi wamejiuliza maswali hivi. Kuna baadhi ya watu wanafanya dhambi na wanajulikana. Alafu watu wengi wanajiuliza maswali, hivi watumishi hawaoni? Watumishi wa madhabahuni wakiwepo wazee wa kanisa, mashemasi, watakatifu, mchungaji, mama mchungaji, askofu, mama askofu, hawaoni? Hivi hawaoni? Nataka nikuambie, wanaona na tunaona. Lakini kumbuka, kanisa lina utaratibu. Nataka leo uelewe hii kitu. Mimi si hukumu hukumu ya macho. Yesu alisema hivi, kile nachomwona Baba anafanya ndivyo nitakachofanya. Ni sawa si sawa? Nisikilize. Mungu kitu cha kwanza anachofanya, ndio maana unakuta wenye dhambi wanaokoka. Kwa nini? Mungu analituma neno lake, anaenda kufundisha, anaenda kuonya, anaenda kuelekeza, watu wanaelewa. Swala la kutubu dhambi linabaki kwa yule mtu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa eh? Watu wanahubiriwa Injili, sema wanahubiriwa Injili. Akishahubiriwa alafu Mwalimu ama mwinjilisti ama yule mtumishi utakuta anasema wale ambao sasa kwa hiari wanakubali kuokoka waje mbele. Lakini wote wamelisikia neno, si ndio? Haya, si utaona watu wengine wanaamua kumpa Yesu maisha yao na wengine wanakataa. Watumishi huwa wanawalazimisha. Sikiliza, Mungu ni wa ajabu sana. Kwenye madhabahu hii na madhabahu zingine ambazo Mungu yuko kwenye hizo madhabahu kwa wale watumishi, utaona kanisa Yesu anayelilea, watu wakija anawafundisha juu ya ubaya wa dhambi. Utakuta mtumishi anaelekezwa na Mungu kwa ufunuo wa neno la Mungu, anaeleza juu ya watu watenda dhambi, nini Mungu anachotaka watubu dhambi zao, na wale wasiotaka unahukumu. Utaona Mungu akiwafundisha hata kama yuko mzinzi, yuko mwizi, yuko jambazi, yuko mlevi, yuko mwasherati, si amesikia? Akishasikia ni waamuzi wa yeye kuwafanya upatanisho na nani? Na Mungu. Akikataa akaendelea kujificha na kutenda dhambi, ndipo hukumu ya Mungu anapoanza kuipanga kuja kuwapiga hao watu. Kwa nini? Kwa sababu walimsikia Mungu. Mungu aliwapa kwanza sheria yake. Tunaenda sawa? Jaribu kufikiri Adamu na Eva. Mungu si yuko kila mahali? Hata hapa si yupo? Hata ukichimba chini ya ardhi si yupo? Hata ukienda baharini si yupo? Hata ukienda juu angani si yupo? Lakini angalia, alimuumba mwanadamu wawili tu, Adamu na Eva. Tunaenda sawa, watu wa Mungu? Alafu akawapa sheria. Sheria yake ilikuwa simple tu, rahisi tu. Akawawekea bustani ya miti, matunda yote kula, lakini mti huu njoo wewe Adamu, unauona huu? Angalia vizuri, nimeuona. Ndio huu, uko katikati. Ungekuwa pembeni ukasema nimejichanganya, lakini uko katikati, si ndio ya bustani. Anasema mti huu usile, siku kila utafanyaje? Basi siku wanapokwenda kula na mke wake, ilikuwa Mungu haoni? Alikuwa haoni? Kwa nini hajawazuia? Kwa nini hajawakemea? Hapa wewe nilikwambia nini? Kwa nini hajawakemea? Mungu amempa mwanadamu hiari, ama ya kumsikiliza Mungu na kufuata, ama kukataa na kufanya ambacho najua uliambiwa usifanye. Tunaenda sawa hapo? Ndio maana aliwaacha mpaka wakakosea. Na wanapokosea si kwamba alikuwa hawajui sheria ya nani? Ya Mungu. Walikuwa wanajua hawajui. Ndio maana yule nyoka alikuja kumwambia Adamu, mke wa Adamu, akamwambia eti Mungu amesemaje? Na mke wa Adamu alielezwa personal na mume wake kwamba mti huu ndio tatizo, tusiuguse. Naye anamwambia nyoka, tuliambiwa hivyo hivyo na Mungu. Na nyoka akamwambiaje? Akamwambia hamna, Mungu alijua mkigusa mtafanana na Mungu. Unajua watu wanapendaga wawe juu, kumbe tutafanana na aliye juu. Wakaacha mafundisho ya Mungu, wasema kumbe wacha tule. Ingekuwa mimi mke wangu anakuja analetea hiyo tunda, ningeambia kula mwenyewe ufe mwenyewe, mimi naondoka zangu. Umenielewa sijalewa? Nenda muulize Nuhu. Nuhu wa Lutu. Lutu anaambiwa na mke wake, halo, sheria ni moja. Mungu amesema msigeuke. Mkigeuka kwisha. Neema mlionayo msigeuke. Ni sheria au sio sheria? Sasa wanaenda pamoja, mke wangu upo, uko hapa, twende mama. Uko hapa ndio. Ndio maana ukiwa na mke wako hata kwenye ibada kaa naye Bennett hapa. Wacha kuweka mama huko, kaa naye hapa. Kuna vitu vingine vya kusaishana kwa bwana kwa mke hapa. Wewe sasa hivi mjamzito akae pembeni. Oh, sasa hivi ananyonyesha akae pembeni. Kwa hiyo anaonyonyesha ndio wakae pembeni. Wewe usionyonyesha. Sijui tunafundisha nini watoto wetu. Na unakaga na mke wako mbali? Wewe huoni Sumbe anakaa na mke wake hapo?
Unaweza sema mbona Pastor Lucky na mgeni hawa ni watumishi wa madhabahu matengo, wametengwa hapo. Na nyinyi acheni umbea. Ni sawa si sawa? Lakini kaa na mke wako. Wewe angalia vijana ambao hawakai na wake zao, wanajifanya mahensabu kama vile hawajaoa. Alafu kutwa tu jicho na sasa wadada wengine naye ambao hawana breki, kutwa tu jicho, si unione na mimi. Hujaona uwanja, hujaona hii pua, hujaona hii lipstick. Shindwa. Ndio maana wengine, sio nyinyi lakini wale ambao hawajaja. Ndio maana wengine unaona kutwa wanakaa huku mbele mbele. Si mkae na nyuma kama wengine. Sio nyinyi ambao nyinyi hamna shida. Mwambie mwenzako leo Sumbe amepewa ujumbe wa kubomoa bomoa. Sijui kama uko sawa. Uko sawa au niache? Hapa aachi mtu. Mungu hapendi dhambi. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo kaa na mke wako. Utaki kukaa na mke wako, una akili mbadala. Na saa ingine hutaki mke wako ajulikane, mume wako ajulikane. Kwa nini? Una ajenda gani? Kama hayupo, mume wako hayupo kanisani, sawa. Mke wako hayupo kanisani, sawa. Lakini unakaa kwa nidhamu. Hata ukisalimiana na mtu, habari ya siku, unakaa upande gani? Mimi nawaulizaga washirika wangu. Hata leo nilikuwa namuuliza mmoja, wewe unaitwa nani? Unakaa upande gani? Mimi mshirika, naambia nakuonaga lakini wewe unatokeaga wapi? Kwani kuna kosa? Mume wako anaitwa nani? Ananieleza. Kwa hiyo hata kama umekaa mbali bahati mbaya na mke wako, saa mnasalimiana na mdada na kaka, mwambie alo, mimi nimeoa, nimejaliwa watoto watatu. Tuache ushamba kujifanya kama vile haujaoa, kama hujaolewa, kama na wakati una vitoto 5 7 nyumbani. Wacha huo mchezo bwana. Mungu atusaidie. Adhabu inakuja kwa wale wazinzi, sema wale wazinzi. Na Mungu akaniambia siku zote sikukuamuru useme, kwa sababu ulishawafundisha. Unakumbuka nilichosema? Kwa sababu nilishafundisha mara kadhaa kukemea dhambi, ni sawa eh? Alafu naambia Mungu, mbona mtu yule umenionyesha? Ananiambia nimekuonyesha huyo, lakini usimsemeshe, mwache. Na huyo usimsemeshe, mwache. Nikamwambia Mungu, si wataharibu kanisa lako. Si unipe go ahead nikamshughulikie mara moja. Maana asiponipa go ahead siwezi kukusemesha. Lakini akinisemesha ndio utaona sura ya Sumbe imekaa namna gani. Sasa Mungu si wa dhambi, ila anasamehe wenye dhambi, lakini hataki kuishi na wenye dhambi. Si ni sawa? Ukikubali anakutakasa, unakuwa chombo kinachofaa, anaanza kukuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo watu wenye maswali kwamba hivi watumishi hawajui, hawaonagi, tunaona sana na tunajua. Lakini nataka kuambia leo, acha uzinzi. Acha. Kitabu cha Warumi sura ya 6. Acha nisome maandiko haraka haraka, maana wengine hawasomagi, wanangojea tuje kusoma Jumapili. Warumi 6. Sema Warumi 6. Warumi sura ya 6. Tusome ule mstari wa Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Na watu wengi wako makanisani wamejificha, wanafanya dhambi na wanaona wao hawataondolewa. Mungu ameniambia adhabu yao inakuja kwa sababu walifahamu kweli, lakini wanataka kumdhalilisha mwili wa Kristo. Mungu amekataa hilo jambo. Mstari wa 23 unasemaje? Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni karama ya Mungu, ni uzima wa milele. Umeona hapa eh? Dhambi inazaa mauti. Mauti ni nini? Kifo. Sema dhambi inazaa kifo, kisha jehanamu. Dhambi inazaa kifo ambayo ni mauti. No, kisha kufa jehanamu. Ninawaambiaga watu ni bora usingeamua kuokoka. Bora usiwe Mkristo. Kama bado unapenda dhambi, acha kwenda kanisa la kiroho ambao Mungu anajifunua kwao. Acha. Kuna mtu ananielewa? Hebu angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, naye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu ikafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Dhambi inazaa kifo, na kifo adui anakuja kuua kanisa. Kanisa lolote ambalo halikemei dhambi, dhambi ile ikikomaa inaleta mauti. Angalia makanisa mengi ya kiroho ya Kristo, wanapoonywa wakakataa na watumishi wakafunika, mauti ile ikikomaa inaanza kuleta vifo. Utaona yale makanisa wanazika siku baada ya siku, washirika wanakufa siku baada ya siku, wanauawa siku baada ya siku, matukio yanatokea siku baada ya siku, kwa sababu mlinzi Mungu aliye hai akikasirika anageuzaga shingo, hawezi kulitetea hilo kanisa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi na Mungu haviendagi wakati moja. Na dhambi kitawala ya zinaa ni kitu kibaya, maana unapofanya uzinzi na mwanamke au na mwanaume, damu inaingia straight kwenye damu. Ni chukizo sana mbele za Mungu. Na ili ujue jambo hilo shetani analipenda, angalia majini mengi yanawavaa watu, yanageuka kuharibu ndoa za watu. Lakini unakuta mtu ameolewa na jini, mtu ameoa jini kwenye ulimwengu wa roho. Chukizo ndio hayo yalisababisha kitabu cha Mwanzo sura ya 6 Mungu kuangamiza dunia yote kwa wakati ule kwa gharika ya maji. Sababu yake majini yaliyokuwa yanajifunua kama wana wa Mungu yanajifunua kwa mwanadamu, yanafanya uzinzi, wakazaliwa watoto yakaitwa majayanti, majitu. Biblia yako nayo imeandikwa hivyo. Kama kuna kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu ni dhambi ya zinaa wakati umemjua Mungu. Ndio maana hata kama ni wajane ni bora aolewe kama mwili wake bado unaruhusu, hauwezi kustahimili. Biblia imeshauri bora aolewe. Wanawake wajane vijana ni bora wafanyaje? Biblia ndio imeshauri. Maana wanasababisha wale ambao wanafanya tabia hiyo wanajulikana huko. Hakuna mtu atakuja hilo kanisa. Sababu anasema mbona kanisa leo wako hivi, lakini mbona fulani anafanya hivi? Mbona wanafanya uzinzi? Mbona wako hivi? Lakini wakienda kanisani wamefuta Biblia, wanaenda wanaonekana kama watakatifu. Nataka nikwambie, labda si madhabahu. Kama unajificha kwenye madhabahu, ukimbie mara moja, utubu dhambi. Otherwise kuna kitu kinakuja mbele yako. Kama ambavyo maono ya baraka yanakuja, wewe uliye mzinzi, maono ya mapigo ya Mungu yanakuja. Na hakuna mtumishi atakaye kuombea, hata kama ukikimbia, utakayefunguliwa. Pako ziungame dhambi zako. Maana watu wengine ukishachekewa tu, unachekewa tu, wewe tayari akili yako iko kwingine. Si ukae rohoni. Sikiliza. Kanisa likifungua mlango wa dhambi ya zinaa, shetani anakuwa baba wa hilo kanisa.
Shetani anakuwa baba wa hilo nini? Kila wakati mtazika watu kama matokeo ya dhambi, kama matokeo ya malipo ya hiyo dhambi. Na utatubu, hutajua mlango ule utaufungia wapi. Na mbaya zaidi, kabla hujakwenda kaburini utakufa kiroho. Adamu na mke wake walikufa kiroho. Kufa kiroho, ushirika wako na Mungu unaondoka. Sasa Mungu akiondoka utampata wapi? My friend, Mungu akiondoka utampata wapi? Utaenda maji ya chai utampata? Au utasema ngoja tuende Ngorongoro, huenda amepatikana huko, utampata? Mungu akiacha kujifunua ndio kifo chako. Mungu akiacha kujifunua utauawa hata na simsimizi. Utauawa tu hata na mbu. Mungu akiacha kujifunua kwenye madhabahu mmekwisha. Mungu atusaidie. Ninaeleweka kitu nasema? Namba 2, angalia wazinzi, utatesa kwa muda, baada ya muda hata uchumi wako utaharibika kabisa. Hata kama una akili. Shetani anangojea target kushika nafsi yako tu, akakujaza tamaa, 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 hasa za uzinzi. Heri wale ambao wanakujaga wanatoa ushuhuda kwamba nilikuwa na roho hii, Mungu akanifungua. Maana yake wale walikuwa wanatafuta msaada wa nani? Wa Mungu. Lakini yule ambaye ameshajua, amejua na sheria za Mungu, alafu unaondoka kwenda kufanya uzinzi wakati unajua, ole wako. Biblia inasema hivi, tazama farasi wa rangi ya kijivu, yeye aliyempanda jina lake ni mauti. Jina lake ni nani? Na Biblia inasema, tulisoma mstari wa Warumi 6, anasema hivi. Anasema nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Maana yake angalia, farasi wa kijivu kijivu, yeye aliyempanda jina lake ni mauti. Hii ni roho kamili inamfuata mtu. Na kuzimu, maana yake sio na mbinguni, na kuzimu ikafuatana naye. Maana yake yule baba wa kuzimu, shetani, ndio anamiliki hilo kanisa. Mtaimba pambio, mtanena kwa lugha, lakini sio zile za kimbingu, za kuigiza. Mwisho mtaona shetani anavyotarawishaga. Utasikia mlango umepatikana wa kuzimu. Unasikia tukio limetokea hivi, tukio liko hivi, ajali imetokea na washirika wa fulani walikuwepo wamekufa. Ilikuwa hivi na fulani amekufa. Imekuwa hivi, fulani sasa hawezi kutembea, amepooza mwili mzima. Imekuwa hivi, amekufa. Imekuwa hivi. Kwa nini? Farasi wa kijivu kijivu ambaye malaika wake ni wa mauti amekuja kuleta mshahara wa kuondoa roho. Lakini alianza na ushawishi kama alivyoanza kwa Adamu na Eva, wa ushawishi wa kwa lugha nzuri laini ya upendo ya kuonyesha meno ya 32. Oh, hakuna shida, hakuna shida, tutatubu. Ukifanya hivi tutatubu tu, hata Mungu naye anasamehe mara 7 70, usijali. Hizo ni tamaa tu za mwili, tamaa tu za mwili ambao watu hawajakombolewa. Wakitembea tu ukiangalia mtu, wewe roho lako ni tamaa. Kuna spirit ndani ambayo inakusumbua. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Hebu soma ngapi? Waefeso 5. Leo hata kama hutaki kusikiza hii, leo utaisikia. Hii ndio yenyewe. Waefeso 5. Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka wa 8. Waefeso 5 mstari wa 3 mpaka wa 8. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Hebu sema uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama inavyowastahilivyo watakatifu. Umeona maneno haya? Ukiendelea mstari wa 5, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo wa Mungu.
Biblia yako imeandikwa hivyo. Mwasherati yote ukienda kufanya uzinzi, elewa kwenye ulimwengu wa roho jina lako linafutwa, linaandikwa kwenye kitabu cha shetani cha kwenda jehanamu, hata kama uko kanisani. Na nataka niwaambie, haijalishi mtu yuko vuka Yordani hapa ama yuko vuka Yordani kwa njia ya mtandao, amekuwa mshirika kwa njia ya mtandao. Kama unafanya uzinzi, kama hujaolewa, tafuta Mungu akupe mume wako, tafuta mke, Mungu akupe mke wako. Lakini kama uko kwenye ndoa unafanya uzinzi, kama bado ni kijana unafanya uzinzi, nataka nikuambie hivi, jina lako litafutwa na ndani ya kanisa. Hata kama uko hapo, utapigwa ukiwa ndani ya kanisa. Hautapigwa ukiwa nje, hapa ndani ya kanisa utaibishwa na kila mtu. Ukianza kupigwa, Mungu anainua mashahidi ambao hawatatulia. Watasema, unaona fulani tulimuonyaga, tulimuonaga, si alikuwa anafanya hivi. Watakwepa mashahidi, maana jambo hilo ni chukizo. Kanisa hili ni la kimataifa, linakwenda viwango vingine. Mungu anataka awe bwana harusi wa Kristo. Heri atakayesikia na kugeuka. Mungu amesema nami kwa ukali sana mambo haya, na nikija kunyamaza naweza kukaa muda mrefu bila kunisemesha jambo hili, alafu utaona bora usingesikia. Unaweza kuuliza swali, mbona watu wa duniani huko wanafanya uzinzi na sikiliza, hao bado wako duniani, hawajaijua neema ya Mungu. Bado hawajaijua neema ya Mungu, na Mungu anawaacha. Lakini wewe huwezi kuachwa kwa sababu umeshamjua Mungu. Mungu atusaidie. Hebu soma hapo nyuma. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Korinto wa kwanza sura ya 6. Mimi nataka tuelewe jambo hili limekuwa chukizo. Sura ya 6 mstari wa 18. Alafu nakuta watu wamejikana, wamefunga na kuomba, Mungu amewaridhia. Alafu nakuja kuteleza kwenye uzinzi. Alafu Mungu ameanza programu ya kwako. Anasema mtu huyu atapita hapa, nimfikishe hapa. Pita hapa, mfikishe hapa. Alafu la wewe unawaka tamaa ya mwili. Mwili huu ambao hata ukiwa na njaa ukiupa uji tu, uji ambao hauna hata maziwa, uji ambao hauna hata sukari. Mwili huu. Wale waliokula nyama, waliokula sijui bagia, waliokula sijui supu, wewe ukiwa na njaa ukipewa hata uji tu wa mahindi ama wa mtama, ukinywa tumbo inatuliaga haitulii. Alafu bado unausikiliza mwili kwenye dhambi. Bado hujawa mtu mzima kiimani. Hata hilo bado nataka uje upitwe na watoto wanaotoka Sunday school kila mwaka wanakuwa vijana, wanaokuwa watakatifu vijana, wanakabidhiwa kwa watu wazima. Wewe unakutwa bado unatamanigi tu, hujavuka hapo. Watoto wanatoka uliowazaa wanaenda mpaka sekondari, wanaenda mpaka chuo, we bado tu unaangaliaga tu, unaloa jasho kwa tamaa. Nani yuko ndani yako? Hivi unamjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ama unajua utaratibu wa dhehebu? Hata kama tunajifunza elimu ya kidini, wewe ijue tu elimu ya kidini, lakini Mungu kutembea naye kama alivyotembea na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi mpaka leo. Yeye Mungu tu alisema nchi na vyote vijazavyo ni vya kwangu. Israeli, hey, nimekupa nchi. Ibrahimu, hey, nimekupa nchi. Mimi ndio niliyoumba, nimekupa na kizazi chako. Nani atakugusa? Mungu huyo ambaye anajifunua. Alafu leo mtu anafanya hivi, hey, hey, hey. Unaangalia mtu unachanganyikiwa. Bado na roho ya nani? Una roho wa Mungu ndani au una roho ya ibilisi ndani?
Wana wa Israeli walitembea na Mungu na sheria zote wakajua, na wanamuona hapo ishara zake kwenye wingu usiku la moto, nguzo ya moto na wingu la mchana, wanamuona na miujiza aliyowafanyia. Lakini walipojifanya wanashupaza shingo, waliishia wote jangwani, na bado Mungu ni Mungu wa Israeli. Hawezi kumtishia Mungu. Mimi nataka nikwambie, huwezi kumtishia. Hauwezi bwana. Na wala mtu yeyote asikutishie ukiwa na Mungu. Hata kama wamepanga majeshi yao, wasema tutakumaliza Sumbe, tutakumaliza fulani, tutakumaliza na familia yako. Nataka nikwambie wewe, achana na watu, usisikilize sauti zao, nenda kasikilize sauti ya Mungu, ndio ya mwisho kwenye maisha yako. Maana watu wengi wana hofu sababu ya kutishiwa. Unatishiwa, una Mungu. Una Mungu aliyeyaachilia maisha yako mikononi mwake, akakwambia ishi. Na shetani anainuka kule anakuambia hakuna, tutaharibu, tutakufanya hivi, tutakufanya. Nakwambia hivi, halo hapana. Halo hapana. Labda niwe nimempoteza Mungu. Kama sijampoteza Mungu, watamsoma Mungu mbele yangu. Watakuja, watasujudu, watamtafuta niliye naye, anaitwa Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Alivaa mwili wa damu na nyama, akazungukwa na wanawake wengi, akina mkewe Kuza, akawafungua wenye mapepo 7, lakini hakutenda dhambi. Yuko pale msalabani, wanawake wengine wanaenda kumchungulia, hivi alikuwa mwanaume kweli au alikuwa hana wanaume? Alishinda dhambi. Wewe umepewa kibali cha kuoa na kuolewa, bado unatenda dhambi. Bora ugeuke. Lakini kanisa hili Mungu atalitetea. Hakuna mauti itaingia kwenye kanisa. Hakuna. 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 Na sio kiburi, hakuna. Kwa sababu yeye mwenye kanisa yu hai. Hasinzii wala halali. Yuko hai. Shida tu usibebe maadui huku moyoni. Kuna kanuni zake. Usibebe maadui huku. Wala usiwe na upendeleo. Wala usiwe na pembeleo. Lutu mke wake akashindwa sheria. Mama uko wapi? Mama kumbe amegeuka. Halo uko wapi? Mume akasema, oh, mbinguni hawaendagi watano watano. Kila mtu kama amesikia mimi nafuata nilivyosikia. Mwanaume akanyoosha njia bila kujali mke wangu yuko wapi. Akaenda na Mungu akamhifadhi. Ukigeuka mpaka leo ukienda Mashariki ya Kati kuna nguzo kisuguu kikubwa cha chumvi. Alikuwa mke wa Lutu. Ndipo elewe Mungu hajalishi mko wangapi. Mungu ni mwenye haki. Sisi ni viumbe, tuna wakati wa kupita. Ukitaka kuenjoy na Mungu, fuata sheria yake. Umeamua, wacha watu wakuseme, wewe simama na Mungu. Na ukiona watu wanakusema, elewa uko kwenye pairo ya Mungu, uko kwenye njia yake. Kama hakuna watu kukusema, utapandaje kwenda viwango vingine bwana? Utaendaje? Watu wengine wakisema tu kidogo, oh, oh, oh. Wewe wacha watu wakuseme. Ili nini? Ili CV yako ya kiroho ijulikane kwamba una Mungu ama una Mungu bandia. Kama yuko watakuja kumsujudia. Nakwambia watakuja hapa kumsujudia Mungu aliye hai. Usitende dhambi, bora wafuate viongozi waambie, jamani mimi nina shida. Shida gani? Roho yangu jamani nashindwa kutulia, sijui nina nini. Biblia inasema aziungamaye dhambi zake atapata rehema, akikataa ataangamia kwa upanga. Isaya 1:18-19. Ndivyo ilivyoandika. Mimi napenda mtu ambaye anakuja, mimi Mimi hali yangu ni mbaya. Mimi kila nikiangalia mwanamke hivi naharibikiwa. Si wengine walikujaga kushuhudia hapa? Alafu unaweza ukaona kama washamba hao ndio wametoka hivyo kwa sababu hawajarizika. Ukasema Mungu, kuliko kutenda dhambi bora nikwambie, nisaidie. Na shetani anachukiaga mtu ambaye anaweka wazi. Sema mimi nitaka ufiche ili mpaka tufike. Mungu ametuamini wanavuka Yordan. Watu wachache tu wanataka kuwa uharibifu. Huo uharibifu nakwambia utawala. Lakini nakusii geuka. Umetoka mbali, tumefika mpaka hapa. Halafu bado wewe una mawazo ya huko. Kuna watu wengine niliwashauri, nikamwambia bwana wewe olewa. Oh baba, watoto wangu wamekuwa wakubwa. Nikamwambia kwani wakubwa si uliwazaa wakakua? Wewe unataka mume au unataka kukaa hivi kama sister? Maana sister waliamua. Ni sawa si sawa? Wakatoliki sisters yao hawaolewi. Au naongea vibaya? Hey, nawe kama unaamua kuwa sister, amua basi, julikana umeweka agano na Mungu kuwa nani? Sister au padri. Sangine nao wanateleza teleza. Kuna baadhi ya mapadri wengine waliteleza. Hey, sasa lakini wao ndio waliamua hivyo. Wao ndio wanajua na sheria zao. Lakini kama mwili unakusumbua, njoo hapa, njoo na wazee waambie, jamani mimi na watoto watano wamekuwa wameenda shule. Wameenda shule, sasa nataka kuolewa. Takubandikia mikono upate mtu wa saizi yako ili ushinde dunia, usonge umtumikie Bwana. Maana watu wanaangalia hali ya dunia inavyoenda. Itaelewekaje? Sitaeleweka unaolewa au unaoa. Mbona wanaume wanaoa, wanafiwa na wake? Bahati mbaya imepita, si ndio? Alafu baba na watoto wamemaliza na shule, Lakini akasema jamani, takaaje mwenyewe? Si ndio? Takaaje mwenyewe? Utavia hakai na Yesu, anakaaje mwenyewe? Nani atanisogezea hata maji? Ni lugha tu hizo. Asikiaye nafahamu. Na tunawaambia si wanaoa. Lakini ikifika wamama, watoto itakuwaje? Watoto itakuwaje? Huku ni tamu, huku mbaya, Alafu mtu wa namna unaanza kufanya dhambi pembeni, sirini pembeni. Unakwenda jehanamu, utapata mapigo, hautafanikiwa na kizazi chako. Kuwa wazi. Na unapokuwa wazi kama Mungu hataki, basi Mungu atashuka, atakufungua, utakaa sawa na wewe utasema hakika ni zaidi ya masista. Utasema ni zaidi. Akina Paulo walipewa agano la kutokuoa. Lakini tuliona walivyomtumikia Mungu kwa uaminifu. Unakuwa zaidi. Lakini tuwe wazi, sio kitu cha kuficha. Kuficha mwisho unatenda mambo mabaya, Mungu anakuwa yuko upande wako, alafu bado unajifariji unaenda kanisani. Labda kama ni la Sumbe, kanisa la Sumbe, basi hilo la Sumbe. Lakini kama ni la Yesu, mbaya sana. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Namba mbili. Namba mbili. Naomba hapa nikomee hapo. Kwa hiyo naomba wewe ambao unafanyaga hivyo, tubu. Tubu kwa kumaanisha, sio kutubu alafu narudia rudia. Mungu hapendezwi na dhambi kabisa, mimi niwaambie ndugu zangu. Yaani Mungu yuko tayari kukuvumilia mambo mengine, lakini sio dhambi. Mimi niliona watu waliokuwa na majina na Mungu aliwainua juu kama kina Samson walipotenda dhambi, tena agano la kale. Shida agano la kale walikuwa wanaruhusiwa kuoa wanawake hata wengi, si ni sawa? Lakini shida agano walilopewa wakavunja. Akina Samson aliambia, nimeweka hizi nywele kama sehemu ya agano, zisikatwe. Yeye akaenda kutoa siri. Utumishi wake uliendelea, alikufa. Nimeona watumishi wengi wakubwa hata wakati nilipookoka na ulimwengu wa kipindi hicho, nikamsikia mtumishi mmoja yuko Amerika Anaitwa Jimmy Swaggart. Unamuona hata kwenye TV. Sasa maneno haya sio ya kwangu. Fuatilia kwenye Google utaona. Jimmy Swaggart alikuwa mhubiri, yuko Marekani mpaka leo, ni mzee sana na anahubiri. Mungu akamuinua sana. Anahubiri kwenye TV miaka hiyo na nini. Watu wanapenda mafundisho yake. Lakini akaanguka akafanya dhambi na mdada moja. Sijui alipitaje huyo dada, akafanya dhambi. Na yeye mwenyewe unajua wazungu, akaenda kakiri. Kutoka hapo watu walitupa CD zake, walitupa mafundisho yake, walitupa, wakakasirika. Sasa jamaa, pamoja na Mungu huenda amempa rehema, lakini utafikiri utapelekwa tena hicho kiwango? Ni chukizo. Hata ufanye nini, hata utubu Methali sura ya 6. Ngoja nikuonyeshe kitu. Maana wengine wameipalilia mpaka dhambi. Wanaona kama vile wao ni watumishi, hata akifanya hamna shida. Mbingu ni ya kwako. Mungu wangu hii. Methali sura ya ngapi? Ngoja nitafute. Methali sura ya 6. Tafuta 32 na 33. Uangalie dhambi. Inasemaje? Mtu, sema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Umeona hapo? Wewe unasema huyu ni mjanja, anajua kuopoa, anajua wa chupa ya miguu ya chupa, huyu anajua boksi, huyu anajua ni. Azinie na mwanamke hana akili. Ndivyo Mungu anavyomuona. Hana akili kabisa. Alafu anasema afanya jambo, sema afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Maana nafsi yako inakamatwa saa hiyo. Haya, atapata jeraha, sema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Hata kama watu wakusemea wasemaga, lakini alikamatagwa na fulani. Si unaonaga? Wakikuangalia sema alifanyagaga kitu fulani, jeraha lake halita. Wangapi wanataka wawe na majeraha ya namna hiyo? Wanaume mkivaa suti nzuri, wamama mkivaa suti nzuri, mkienda kukalikiti nywele, mkienda kukaa saluni, mkapendeza, mkija kanisani, mwambie Yesu, angalia alivyopendeza kwa ajili ya utukufu wako. Tukitoka kanisani, uzuri wako afaidike mke wako, uzuri wako afaidike mume wako, na si watu wengine. Usijipambe ili mtu fulani akuone. Jipambe Mungu akiwa shahidi kwamba wewe Mungu amekupa neema, umejitunza, unamuinua Mungu na familia yako, Mungu anapata utukufu. Jambo la pili, Methali 6. Methali 6 mstari wa 19. Methali 6 hiyo hiyo 6 mstari wa 19, hapo nyuma tu. Mstari wa 19, Biblia inasema hivi: shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Sema, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kuna watu wanakaaga vikao kwenye makanisa kusengenya watu wengine. Hizo ni mbegu za fitina. Jambo hilo ni chukizo mbele za Mungu. Mmenielewa kitu nimesema? Umetoka kanisani, unakwenda ibadani, mmemwabudu Mungu vizuri, unatoka hapo, unatoka na kitu cha ajabu sana. Baada ya kutoka na kitu kizuri, unakaa pembeni, unamsengenya mtumishi mwingine, unawasema watumishi wa madhabahuni, unawasema watakatifu wa Mungu, unawasema wana wa Mungu. Jambo hilo ni nini? Chukizo. Mungu atusaidie. Kanisa ni mali ya Kristo. Ndiyo maana kwa kanisa, ndugu zangu, wanakuja watu wazuri, Watu wadhaifu, watu waliochanganyikiwa, watu wenye dhambi, watu wakitafuta msaada wa Mungu. Na unakuta Mungu anahusika na watu hao. Mtu anaweza akaja hakai kama wewe unavyotaka, lakini kumbuka amekuja kwa nani? Sio nyumbani kwako. Akija nyumbani kwako unaweza ukamkosoa unavyotaka, lakini hii nyumba inaitwa ni nyumba ya nini? Nyumba ya sala. Wanakuja kwa ajili ya Mungu. Alafu wanawachukulia kikao ambao wameshakuwa mwenyeji, badala kuwasaidia, badala kuwaelekeza, badala kuwashauri. Wewe ambao wamekukuta kama mwenyeji ndio unawasema mwangalie, sijui ametoka wapi huyu, hebu mwangalie alivyokaa, mwangalie, mwangalie, kana kwamba umehodhi wale watu ama kanisa imekuwa kama ya kwako. Jambo hilo ni chukizo. Wengine tu wanaona mtumishi mmoja. Unaweza muona hata mama askofu amekaa na mimi labda tunaongea sema na yeye anajidai. Hebu angalia anamnong'oneza nong'oneza nini askofu? Si ni mke wake. Labda kuna kitu anamwambia. Lakini wewe roho inaharibika. Au kama unaona mtumishi ambao amekaa nyuma hapo, unachukia, unajisikia jiulize, hivi nyumba ni ya nani? Nyumba ya nani hii? Wewe ukikaa unamchukia mtu kwa sababu gani? Huduma ulimpa yeye? Si ni Mungu amempa? Unamchukia wa nini? Unakaa kikao. Usipoelewa vitu hivi adui atakutumia. Uko kanisani lakini unakuwa agent. Mungu atusaidie. Sasa watu wa namna hiyo niwaambie, moja, hautakaa ukue kiroho. Watu ambao wanakaaga unakuta unasengenya, hautakaa ukue nini? Kiroho. Na usipokuwa kiroho, maanake kuongezeka ufahamu wako katika kumjua Mungu. Usipoongezeka ufahamu wako katika kumjua Mungu, miaka inayokwenda utapitwa na watu waliokuja miaka miwili, moja, miezi sita, watakupita. Wakishakupita wewe unaharibikiwa, unakuwa mpinzani wa waziwazi wa madhabahu. Basi unaharibika. Ndio maana kanisani tunaambiwa na Mungu, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Maana yake kila mtu Mungu ana plani, ana mipango kwa ajili yake. Na Mungu hawezi kuwa na mipango kwa watu wote, kila mtu pamoja na tuko wote, lakini kila mtu Mungu ana mipango kwa namna yake. Kwa namna yake. Kwani utakuta huyu ni mkulima, huyu yuko darasani anasoma, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mhubiri, huyu yuko hivi. Kila mtu Mungu anampangia namna yake. Alafu unakaa sema, mwangalie huyo. Mwangalie mtoto wa fulani. Mwangalie kumbe yako hivi. Kumbe usisengenye. Usifanyeje ndugu zangu? Vinginevyo hautafanyaje? Hautakuwa kiroho. Na watu wa namna hii nimeona Mungu anawaadhibu na vizazi vyao. Mungu ni wa ajabu sana. Wewe unakosea wewe mzazi, ili uone ilivyo mbaya, anaanza na watoto. Alafu unaona watoto wanavyokusumbua mpaka na walaani. Alafu hiyo ikishapita ndio ije kumalizikia kwako. Mauti kisha jehanamu. Ndio maana mimi sitakaa nilizoee kanisa, hata unifanye nini, hata unipe nini, hata Mungu ashuke kiasi gani, hutakaa uone na mzoea Mungu na kanisa. Hutakaa uone. Hutakaa. Juzi Mungu alikuwa ananisemesha ananiambia hivi, kanisa langu linakwenda kupambwa. Litapambwa, nitawaongoza wanaohusika na watumishi wangu, watalipamba na litalipamba, mimi nitakuwa mgeni rasmi. Ndipo itajulikana utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkubwa. Imeandikwa haijaandikwa? Nenda ukasome kitabu cha Hagai. Alisema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa.
Nataka niwaambie mgeni rasmi atakuwa anakaa hapo, ambaye anaitwa jina lake Yesu Kristo. Pamoja na kukaa hapo, hutaona nikibadilika ng'o. Wala hutaona namzoea. Hutaona namzoea. Namba 2, hutaona naongeza neno wakati hajaniambia hilo neno. Paka uzee wangu, paka atakaponichukua baada ya siku zangu. Hutaona. Amenifundisha vya kutosha. Hutaona. Hata kama ndege zitakuja, unaona pandi hapa na kwenda hivi na kwenda hivi, inanichukua na narudisha dada. Hutaona, utamwona Sumbe anacheka tu hivyo hivyo, nikinyamaza nimenyamaza, nikikupiga mgongo na kupiga na furaha, niko hivyo hivyo. Nashangaa watu nabadilishwa na vitu hivi ambao watu walikuwa navyo na wamepita wameviacha vikaharibika. Kaa na Mungu, vitu havitachakaa. Kaa na Mungu atakupamba kila wakati. Kaa na Mungu. Namba 3 na ya mwisho. Kuna wengine wanapitia kwenye umaskini kwa sababu walikataa kutoa fungu la kumi. Na wako kanisani, na wako kwenye makanisa ya kiroho, na watumishi wamefika mahali hawataki kufundisha fungu la kumi na sadaka. Kwa nini? Kwa sababu wanaona tukifundisha watatafsiriwa kama wanataka pesa za washirika. Kwa hiyo washirika wataanza kuchukia, wataondoka. Nataka nikwambie kitu Mungu alichoniambia. Kama hautoi fungu la kumi, maana yake Mungu hawezi kuwa na chanzo cha kukupa ufahamu wa kile alichowaza juu ya maisha yako na kizazi chako mbele. Ibrahim alikuwa mwanzilishi wa kwanza Mungu aliyemtokea kama Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Tunaenda sawa? Alipomtokea akampa fungu la kumi la vitu vyote. Na baada ya hapo mwangalie Ibrahim mpaka sasa na uzao wake. Mungu alimpa ufahamu wa kuelewa maisha ya mbele na kizazi chake mpaka Israeli ya sasa. Asikia nafahamu. Maana watu wengine wakifundishwa fungu la kumi anasema hata mimi sina, hata Mungu anajua sina. Sikiliza, ule haukosani na mtumishi ule, unakosana straight na Mungu aliyeagiza. Mmeniibia zaka na dhabihu, sasa leteni zaka kamili na dhabihu ili nyumbani kwangu kiwepo chakula tele. Na baada hapo kama nitawafungulia madirisha, kama mtaona nawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwazidishia, na mataifa watawaiteni heri. Unaposhindwa kutoa fungu la kumi ukiwa chini, sikiliza, hata Mungu akikuinua juu, wewe ni mwizi tu. Kama hujajizoesha hapa kutoa fungu la kumi la shilingi 2000, 1000, 5000, ukifikishiwa mamilioni hautatoa. Ngoja nikwambie, mbwa wote wanaochunga mbwa kwenye maboma ya watu wanafundishwa vikiwa nini? Vidogo, si ndio? Wanazoea. Mbwa akizeeka, mbwa akizeeka anasema mbwa mzee afanyeje? Afundishiki. Lugha hiyo ni ngumu sana. Maana yake hivi, kama hujazoeshwa huku chini kumtii Mungu, ukifikishwa hapo ndio utamtii? Haiwezekani. Haiwezekani. Waulize walimu waliotuwekea msingi wa kufundishwa kuelewa. Wanaanzaga wakiwa chekechea. Unafundishwa kuchora, unafundishwa kukala, kufanya vitu, si ndio? Lakini mwache huyo mtoto, sasa mtoto wangu atamsumbua kichwa, wacha acheze cheze, linakuwa baba likubwa, wacha acheze cheze, ataenda tu shule, shule zizipo jamani. Linafika libaba la miaka 12, 15, ndio asema sasa akafundishwe. Inawezekana? Ule msingi hawajawa. Naomba hivi, ngoja nikwambie, usimuibie Mungu fungu la kumi, maana ugombani na madhabahu, ugombani na watumishi, unagombana na Mungu aliyetoa sheria hiyo. Na hutaweza kupata ufahamu wa kiroho. Ufahamu wa kiroho manake Mungu aliye roho Kukusudia juu ya nini na kizazi chako mbele. Ibrahim ametoka vitani, ameteka na mali nyingi, anakutana na Melkizedeki, Mungu aliye juu sana, kuhani wa Mungu aliye juu sana, akampa fungu la kumi lote. Kabla hajampa, Melkizedeki akampa mkate. Mkate maanake alimpa neno la Mungu, neno la kushinda, neno la kwamba wewe ni nani. Na yeye akampa fungu la kumi la vitu vyote. Alipompa vitu vyote, angalia Ibrahim mpaka anakwenda kulala kwenye mauti, anaufahamu kwamba kizazi chake kinakwenda wapi, anaufahamu kwamba yeye atalala salama na Mungu, anafahamu watoto wake watarudishwa kwenye hii nchi, anafahamu kwamba hakuna mtu mwingine atakuja kupokonya uzao wake nchi hii. Heri wale ambao hata kama wanapita kwenye changamoto, hicho ni kipimo. Heri wale ambao wanatoa, maana nataka nikuhakikishie siku zote utakuwa salama na kizazi chako. Lakini unaweza ukanisikiliza na ukanipuuzia. Haya ni maisha, utaona. Na kuongezea jambo lingine, watumishi, fundisheni watu juu ya kutoa zaka na dhabihu, na saa ambayo Mungu unamuomba Mungu na akakuruhusu, fundisha bila woga. Maana watu wakishajua kumtolea Mungu wao, wanapewa ufahamu katika maisha yao na familia zao. Usipowafundisha wale watu hawataweza kusogea hata ufanye nini, maana wewe huwezi kuwasaidia. Mungu aliyewaokoa ndio mwenye mpango wa kuwasaidia hao watu ambao wewe unaona ni maskini, unaona hawafai. Hao ndio Mungu amekuletea kwako kama kipimo cha kumsikiliza, alafu kiwafundisha, hao wataleta majani, wataleta kuni, hao wao watamuomba Mungu, hao Mungu ataanza nao, ataanza kuwapa ufahamu. Kutoka hapo Mungu atajenga kuwa kanisa lenye nguvu kama jeshi, na litafanikiwa, na ndipo maono yako yatatimia. Maana kanisa si la kwako. Sema amina kama unanielewa. Wewe acha kuwafundisha tu, kama watasogea waonee tu huruma. Kuna siku moja watu kanisa moja Mungu akanituma akaniambia, naona nenda waonye. Wao walikuwa wana nafasi, wana mali. Kuna washirika ambao hata nauli hana, kama alivyoshuhudia Pastor Lucky. Yeye ni nabii, alikuja sasa hivi ana miaka 10 na ngapi? Alikuwa anakuja hata nauli hana. Si alishuhudia Jumapili hapa? Hata nauli hana. Lakini nabii sasa hiyo ametumika sio miaka mingapi na watu wanapata majibu yao, lakini yeye kutoka hakuna. Alipokuja akakuta namfundisha juu ya fungu la kumi na mambo mengine. Ijapokuwa yeye alikuwa anatoa hamna shida. Lakini mwisho ilikuwa ni kipimo chake na familia yake. Na alipokaza kufanya kwa uaminifu, siku moja nikamuita na mume wake. Huyo hapo. Nikamuita nikamwambia Mungu ananisemesha. Ilikuwa ibada, sijui ilikuwa Jumapili, sijui Jumatano. Jumapili. Barikiwa mama kama unakumbuka. Nikamuita na mume wake. Wakasimama hapo, nikamwambia Mungu ananisemesha. Saa hiyo niko madhabahuni kama Mungu ananisemesha. Mungu ananiambia hivi, ameona uaminifu wako unavyomtumikia, lakini bado na miaka mingapi hapa? Miaka 3. Utafanya kama unavyofanya kwa uaminifu. Utakuwa na mapungufu mengi, lakini miaka 3 ukifanya ukashinda kwa ushindi miaka 3, kutoka hapo ninaona pesa zinaletwa, na pesa zitapitia kwenye mikono ya mke wako. Pesa hizo, baraka hizo zitapitia kwa mke wako. Maanake Mungu ataleta ufahamu kwa mke wako. Mtafanya kazi kubwa wewe kwenye familia, na wote mtaona ni kitu kimoja, lakini Mungu atatumia sana ufahamu wako mke wako. Wakaniitikia. Huyo mama alikaa miaka 3, anakuja na vinguo vingine vyepesi kama vya Wahindi wa kule India. Unajua, unaonaga nguo za Wahindi India, unaonaga zile? Mara nyingine tunatandikaga huko kupamba viharidi vinalia suki suki. Mama yuko kwenye mapito ya Mungu. Suki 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 suki. Lakini hajamwacha Mungu. Si huyo hapo.
Kwani nasema uongo au nasema kweli? Si huyo hapo. Miaka ilipoisha mitatu, ilipoisha, mwangalie leo maisha yake. Ukienda na kuajiri tu, ametulia zake. Huyo hapo na mume wake, ukienda wana miradi yao, wana hoteli zao, wana viwanda vyao, wana kila kitu ambao hata sumbe saa ingine sina. Lakini mimi nawaambia mimi siku zote niko juu na nyie mnafuata hapo chini. Sema amina wewe. Lakini unapoona sasa watu wanaanza kusengenya cheche cheche cheche, hawajui wewe umekula gharama kiasi gani. Sasa mimi ni mlezi, nimepewa kutunza huduma zote tano. Mungu amenipa huduma zote tano. Kuna watu walichukia wakatafsiri vibaya wakasema anajiinua. Nikamwambia sitajulikana chini ya jua, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? Si utanijua tu. Nimepasishwa kuwa baba wa kiroho. Sio baba wa kidini, baba wa kiroho. Sema amina kama unanielewa. Baba wa kiroho Mungu anamteua baada ya kumpitisha na kumwamini. Mbingu ndio zinakuja kukutangazia, sio dhehebu lako linakutangazia, sio wewe unajitangazia kwa sababu na matawi matano, matawi sita, unakuwa resident, unakuwa askofu. Mungu ndio anatoka mbinguni, anajifunua kwako, anakupandisha. Akikupandisha akaniambia utakuwa baba wa kiroho. Ukiwa baba wa kiroho maana yake nini? Maana yake utalea. Utalea vipawa, utalea huduma, utalea kanisa, utalea watumishi wenye huduma zao. Utawalea. Utawalea namna gani? Mmoja mmoja watakuja kwako. Wengine utaandaliwa semina, wengine utakutana nao, wengine watafuatilia mafundisho yako yanawatoa mahali. Maana baba wa kiroho anapewa anointing kiwango cha juu cha kiroho kwa ajili ya kuwasaidia wengine walio chini. Sema amina kama unanielewa. Haiendi tu kwa sababu unajisema baba wa kiroho. Unatoa material gani? Unatoa material gani? Na watu wa respond waseme haya ndio menyewe. Sio unajitetea, unatengeneza CD sema jamani nunueni, hii ni sadaka, nunueni, nunueni. Unatoa material, kila mtu anapita hapo kwenye, anapita kama simu hizi za unaona zinasogezwa. Tafuta sumbe. Tafuta sumbe. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Sasa mimi nataka nikuombe. Kama ulikuwa unateleza kwenye dhambi, acha. Unachelewa njia zako. Hapa yako material ya kimbingu yanayojifunua ili yakusaidie kwenda mbele. Na mimi nitamwambia Mungu, na wewe sitakuacha nyuma, takwenda pamoja na watu wangu, takwenda pamoja na kanisa la Kristo. Sema amina kama umenielewa. Unaonaje mkitembea mkiwa watakatifu? Kila mtu anamuona Mungu ndani ya mwenzake. Unaonaje? Si ni fahari ya Mungu? Unaonaje mnatembea mnakutana watakatifu wenzako, mnafurahi, unatamani mwenzako ale hata kile kidogo ulicho nacho, kwa sababu mnaona mmeunganishwa kuwa mwili mmoja katika Kristo. Unajisikia vizuri, watoto wake ni kama watoto wako, unajua ndugu yake ni kama ndugu yako. Lakini shetani akishaingia, uko tayari kumpata sumu. Hakuna mtu kuondoka hapa. Lazima mfanikiwe. Mwisho wa siku mje kusema hakika madhabahu hii Mungu alitupa, na sisi na watoto wetu tuko nyuma yake. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Oh.
Ainuliwe, ametenda mema.
Yesu Kristo Bwana ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana,
Oh, ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe, ametenda mema. Unaweza kapiga makofi na kufurahia. Oh, ainuliwe, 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 ametenda mema. Ah. Oh, ainuliwe Yesu wa kanisa, ainuliwe, ametenda mema. Haleluya. Oh, ainuliwe mwamba wa wokovu wetu, ainuliwe, ametenda mema. Haleluya. Wewe cheza wewe. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Oh, ametenda mema. Cheza kidogo. Cheza kwa Yesu aliyetushindia mauti na kuzimu. Oh. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Oh, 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 ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe, ametenda mema. Haleluya. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh. Shangilia Yesu kwa makofi. Wa, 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 piga! Wa, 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 piga makofi!
Makofi wewe. Oh! Piga makofi yako Bwana. Amen. Nikuombe hivi, ikiwa haya tuliyojifunza na unajua eneo fulani halikuwa sawa, nenda ukatengeneza na Mungu. Mungu sio wa kuaibisha, Mungu ni wa kukumbusha. Katengeneza na Mungu na kumpa ahadi kwamba nitakwenda hivi Mungu, sitageuka. Na ghafla utamuona Mungu anashuka na kuwa upande wako. Mungu hapendi hata mtu mmoja aangamie bila kujali wewe unamuonaje, hapendi. Ndio maana siku moja mimi sikujua kama nitasimama mbele ya umati wa watu namna hii. Sikujua. Japokuwa ndoto zangu tangu nikiwa mdogo nilikuwa naota vitu, napata madini mengi, alafu nakusanyika na watu wengi, na yale madini nachukua vipande vidogo vidogo nampa mtu. Kimpa hata kama alikuwa wakufa naona anapona. Nikimpa hata kama alikuwa kiwete naona anatembea. Nikimpa hata kama alikuwa amekataliwa naona watu wanamkumbatia. Sikuelewa. Hata baadaye wazazi wangu wamekuja kunikumbusha na utu uzima. Ndio maana Mungu aliniokota huko nikiwa Muislamu, kanitokea kwa moto. Na shetani akaniambia siku ukikosea nitakuua. Ndio maana kabla halijatokea Mungu anatupasha habari. Nataka niwasihi hasa vijana, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Msiwe na tamaa ya vitu ambavyo adui anaviweka kama alivyoviweka kwa Yesu. Kaambia kinisujudia kidogo na kupa kila kitu. Leo vijana wengi wanashikwa kwenye mtandao na msujudia shetani. Jumapili nikiwa hapa, kijana ambaye mzuri na familia yao, lakini ametekwa na kuzimu na Freemason, na wakamwahidi wanampa kuanzia milioni 25, hayo atakuwa tajiri ghafla. Asubuhi najiandaa saa 11, Mungu akanipa hayo maono. Kaniambia namuona huyu anakuja, pana karibia, hii ni ufalme mwingine, utafuta kuaibisha madhabahu. Alafu wanajificha kama watu wazuri, kama vile mtu mama wa mboga mboga anayeuza mboga mnafu, kama ni Arusha mnafu, lakini ndani yake kumbe ana madawa ya kulevya, anafunika huko, anakuja kwa sura ya kitakatifu. Nani atakwambia mambo hayo kama Mungu hayuko pande wako? Na walipokataliwa, maana waliandaa message kutoka kuzimu, walipokataliwa ikawa vita.
Naomba vijana msidanganywe na pesa, danganywa na Mungu mwenye uhai na uzima wa maisha ya mwanadamu. Hata kama unatembea na gauni mbili, binti, umepata nafasi ya kusoma, wakati wengine hawapati nafasi hizo. Soma usiku na mchana bila kujali unasoma kwa kibatari, unasoma kwenye mwanga gani. Usijali wala usihukumu wazazi wako. Mungu atakuandaa wewe kama Yusufu uje utokezee mbele ya wazazi wako ukiwa msaada mkubwa, na wazazi watabariki na kizazi chako. Kama unafanya biashara, pambana huku ukimwomba Mungu. Hata kama una mtaji mdogo, usitamani wenye mitaji mikubwa wanaokuja na semi trailer. Waambie hata hivyo waliotangulia, angalia mtoto anapozaliwa wanaendelea kuzaliwa, na wengine wanatembea, wengine wamekuwa watu wazima, wengine bado hawajajua hata kutembea, wanajifunza, wanafungiwa na njuga, wanatengenezewa na vitu vingi, lakini wanaangalia wenzao wanatembea na kenyewe wanasema na mimi nayaweza mambo yote kwake anayenipa nguvu ya kutembea. Unakwenda, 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 mwisho na wewe utafanana na hao. Tena kwa wakati wako utakuwa ni mzuri kuliko wale waliotangulia. Sema amina. Kwa hiyo ninatamani kwenye maisha yangu yote Mungu alioniitia, natamani kila mtu afae, kila mtu akutane na haja ya moyo wake. Mungu akutane na haja ya moyo wake. Kila mtu akienda hivi unasikia baraka zake, sikia huko heshima ya Mungu, usikia kwenye familia, usikia leo hii hata ukienda kwenye boma la mtu kama ni mtumishi, wazazi hawezi kukuachia binti yao kamcancel peke yake. Wakikuangalia wasema hapa bado asija karubuni binti yangu. Kwa mwaminifu hata kufa, na hutakufa mpaka upate majibu yako. Hata kama uko kitandani, hata kama umeitwa failure, sikiliza, unaweza ukawa umekuwa failure kwenye mitihani, lakini hujawa failure kwa Mungu. Mungu ndio anaanzisha maisha yako mahali wewe umefika mwisho. Hata kama hujui hatima yako kwenye nchi zingine na unaona moyo wako unaweweseka, hujui utafanyaje, nataka nikwambie, wakati watu wamelala, wewe lala sakafuni na nguo chache. Wakati baridi inaingia, unamwambia Mungu usinipite. Kama yule mama ambaye alikuja kuomba na Yesu akasema sitawapa watoto wangu chakula ambacho nikawapa mbwa. Akasema mwanamke yule akasema hata mbwa wanaokota maokoto yaliyoko kwenye meza za bwana zao. Hakumkataa Yesu. Anamwambia Bwana, hata kama mimi sina mpango, hata unitaki, lakini kwa ajili ya huyu mtoto ni rehemu tu, nisaidie Mungu. Mungu alimponya, hajamponya? Watu wanaomba siku mbili wanakata tamaa. Unatishiwa na mambo nje huko, unataka kuanguka wewe. Na Yesu amesemaje? Wewe unalala kwa sababu bado unakula, unakunywa, bado na mawasiliano na watu, bado unatiwa moyo. Haujafika dunia ya peke yako ambayo kila mtu hakutaki. Utaenda wapi? Unabaki kulia. Utalia hapo, utakufa. Usilie. Nenda kakae na Mungu. Mwambie niko hapa Mungu. Hata kama hujagi nyumba hii ya nyasi, lakini Baba, hii ndio mwanzo, niko hapa. Hata kama uko chini ya mti, mwambie Mungu, uzuri moja, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, njoo hapa nisaidie. Hata kama ni mwenye dhambi natubu, nisaidie hapa. Omba kilugha, omba kwa lugha ya mama yako, ya baba yako, omba kwa lugha ya Kiswahili, omba Kiingereza, omba lugha yoyote. Mungu akaona mara ya kwanza mtu analia, mara ya pili mtu analia, mara ya tatu Mungu atakuja taratibu, atakwambia unasemaje. Unamwambia kwanza asante kupata nafasi kwako, nifanye unavyotaka Bwana, maana unajua hatima yangu, nigeuze unavyotaka. Nataka nikwambie, baada ya muda historia yako inabadilika, na baada ya muda waliokukataa watakuja kupiga magoti kwako. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako Ambao umekuwa pamoja na sisi kama kanisa lako. Ninakushukuru Mungu kwa neno lako la matamko na yale ambayo Mungu umetukumbusha na kutuelekeza njia ipasayo. Tunanyenyekea miguuni pako. Tunajua Bwana hatutakaa tushindane na wewe, ila tutakaa tushindane na adui ya shetani. Sante kwa maelekezo, nasi tuko tayari kukutii na kukupendeza. Libariki kanisa lako, wabariki watu wako Mungu, maana kwa hiari ya mioyo yao wanakutumikia, na huku ukijua yako mapungufu, ziko challenges mbalimbali katika maisha yao. Lakini Baba, ninaomba kwa kipimo hichi, nenda ukawaonekania watu wako. Nafungua milango ya fedha mbele yao, na hizo fedha wanazozipata watakusikiliza wewe Mungu, sauti yako ndani yao, na kila anayeweza kukusikia kwa sauti yako, chemichemi hiyo haitakatika, itaendeleza na zaidi ya kile ulichosema juu ya madhabahu. Nalibariki kanisa lako na ulinzi wako ukawe kwenye nyumba zao na kwenye kazi zao na kwenye maisha yao yote. Ninawabariki na kuacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana.